Crazy Rocket now available on PMBet.
Niambie.
Mechi dhidi ya MC Alger ni moja kati ya mechi ambayo kwa Yanga inakuwa ni kama ni kisasi, kwa sababu game iliyopita kule wameweza kufungwa, lakini pia Jumamosi Yanga anakwenda kupambana nayo pale. Nafikiri itakuwa ni mechi ya namna gani kwa wewe kama God Yanga?
Sisi kama mashabiki wa Young Africans kwanza sisi kawaida yetu kulipa kisasi. Yaani hicho ni kitu ambacho mara zote huwa tunacho. Sisi mtu akitutendea ubaya huwa tunaweka kama kinyongo, tunaweka kama shonde kwa ajili ya malipo. Tunajua tu huyu mtu ataingia kwenye mfumo na tutamalizana naye. Kwa hiyo walichokifanya MC Alger kule nyumbani kwao, wajiandae kukipata mara mbili ya kile wanapokuja Lupaso, kwa sababu uwanja wetu sisi tunaamini ni shimo ambalo ukijichanganya sisi tuna uwezo wa kukuhukumu mara mbili mara tatu ya ulichokifanya wewe kwenu. Kwa hiyo hapa sisi tutafanya kisasi chetu, na kisasi chetu sisi huwa si hatumpige mtu ngumi, hatumng'olei mtu kiti wala nini. Sisi kisasi chetu kwenye pichi tunawakabidhi wachezaji hasira, tunawakabidhi wachezaji jasho, tunawakabidhi wachezaji kila kitu ambacho wao wanakihitaji kukipata kutoka kwa mashabiki, sisi tunawapa. Moja wapo ni kukata tiketi kwa wingi, kuona kwamba namna gani mashabiki wamejiandaa. Tutakata tiketi kwa wingi, tayari wale wa VIPA ambao wanakaa lile jukwaa wao tayari wamelimaliza jukwaa lao. Tunakuja sisi ambao tunakaa VIPB na sisi tutashambulia tiketi zetu leo mpaka kesho. Naamini kesho watu wa VIPB wote tunaokaa pale, wakali wa VIPB, wataalamu kina Sekeli wote, kesho tutakuwa tumemaliza tiketi zetu za VIPB. Halafu tunawaeleza watu wa VIPC na wao ambao huwa wanapenda kukaa jukwaa lile na watu wa mzunguko kwa pamoja tufanye mashambulizi ya tiketi kuwaonyesha wachezaji kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi. Yaani tutakapokuwa tayari sisi mashabiki, maana yake ni kwamba na wao wataonyesha tayari wao. Kiufupi sisi tunaona tunazunguka na hamasa hii ndani ya siku ya pili leo, japo haijawa official kabisa, lakini tumeianzisha wenyewe. Tumetoka huko tulikotoka, tumeenda jana tumeenda si Mongo la Ndege, leo tumeingia zetu wanaita hapa nyuma hapa wanaita Kinyerezi nini sio Kiwalani, sio Kiwalani huko. Tumeingia Kiwalani huko, tumeenda Kosebenza na mashabiki wa Yanga, tumeuza tiketi zaidi ya 500 zimeshakatika. Saa hizi tunazungumzia hapa, tumekuja airport, tumekodi gari yetu, tumekuja airport kuja kupokea wachezaji wetu. Na goma hilo hapa. Hapa tunataka kuwapokea, kuwaonyesha kwamba tunashukuru kwa kile ambacho wamekifanya na Al Hilal Omdurman, lakini hatujatosheka na wala hatujamaliza. Kama kuna mchezaji ana mpenzi, ana mke, ajue kabisa akienda nyumbani, akienda kufanya tendo la ndoa, kuna vitu atavipunguza kwenye mwili wake. Sisi tumekuja tunawaonyesha kwamba tuko tayari, tendo lisimame kwanza. Sijui naeleweka? Tendo la ndoa kwa wachezaji wa Yanga kwa siku hii ya leo mpaka kuelekea mechi hiyo ya MC Alger. Tendo la ndoa lisimame mpaka mechi imalizike. Likimalizika mbungi sasa, tumeingia robo, waende sasa wakamalizane na wake zao. Lakini ndani ya hizi siku mbili hata mashemeji tunawaomba sana wake wa wachezaji wetu mlioolewa na nyie wachumba wa wake zetu, hii siku mbili tatu hizi, pamoja na kwamba mlikuwa mbali na watu wenu, lakini tunaomba mtulindie hivi viwango kwanza tuingie robo. Wakiingiza timu robo finali, maana yake ni kwamba hata malupulupu, posho watakazozipata wana uwezo wa kulabata na hilo tendo wakaenda kulifanyia hata dunia ya mbali huko, we masi wapi si wapi, wanaenda kufanya wako kote. Lakini sasa kwanza tuko kwenye vita, na hii vita unajua ndugu zangu niwaambie, umeona Makolo ameingia robo ya shirikisho, lakini hawana raha. Umeona hata kuja kupokea timu yao hapa walikuja si watu wanne si watatu wale. Niliwaona mimi watu kama watatu tu. Hakukuwa na eka eka, hakukuwa na security, hakukuwa na movement kama hizi ambazo mnaziona mara zote mashabiki wa Yanga huwa tunazifanya. Yaani hivi ni vitu special ambavyo sisi tunafanya. Wale wanatamani kufanya lakini hawawezi kwa sababu organization yao kwanza ndogo sana. Yaani hawana ile organization kama ambazo sisi tunayo. Kwa hiyo hiki ambacho tumekuja kukifanya hapa leo ni hamasa kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo mnajali. Kwa hiyo robo ameingia lakini hawana furaha.
Hawana furaha yoyote.
Wanatamani yani sisi tutoke ndio iwe furaha kwao. Yaani jinsi walivyo na kisokolo kwinyo. Ila sisi tunawaambia sisi hatuwezi kutoka. Sisi tunaingia. Tutaingia robo, na kitu ambacho tutakifanya pale Benjamin Mkapa, robo yetu sisi itakuwa na thamani. Moja, wachezaji wanarudi hapa kwanza kuna hela ya mama. Sasa tumeshinda away. Kuna hela ya goli la mama pale, lazima tuchukue tuokote pale leo. Na tunaokota hela ya Mama Samia. Wao wamerudi hapa, Mama Samia hajaja kuwapokea. Hajaja. Kwa sababu walikuwa wameenda kuzurura, wamerudi bila kichochote. Kwa hiyo hapa hata hela ya mama hawakupewa. Sisi hela ya mama leo tunaokota. Baada ya kuchukua hela ya mama hapa, tutakachokifanya sasa leo, Tunawaonyesha thamani ya robo fainali ya klabu bingwa. Angalia mzigo tutakaouokota robo fainali sisi na mzigo tutakaookota wao. Lakini ule mchezo wetu wa robo ambao tuna huo wa kuuaga kwenda robo, hela ambayo tutaokota kwenye gate collection, tutawafunza jinsi gani ya kuwa na nidhamu. Wanatakiwa waige nidhamu yetu. Mashabiki wa Yanga tuna nidhamu kubwa. Yaani sisi msemaji akisema tunamsikiliza. Wao msemaji akisema wanataka kumpiga mawe. Hivi mnaelewa?
God Yanga pia wao pia wanaonekana mechi hiyo wanaitaka sana na tumeona kabisa leo alfajiri kabisa wameweza kuingia hapa nchini, ingawa pia waliyemfuata pia naye alikuwa bado hajafika. Hivi unafikiri imeleta taswira gani kwamba wewe ambaye unayemfuata nyumbani wewe hujafika, lakini mgeni ameshafika nyumbani kwako?
Na kitu kibaya ambacho wamekifanya mashabiki wa Madunduka, wamekuja hapa kuja kupokea au magarasa yao, maana yale ni magarasa, hayana faida yoyote, yale magarasa tu. Wamekuja kupokea magarasa yao. Baada ya kuyapokea yale magarasa, wamefungiwa na CAF, hawastahili kwenda uwanjani. Umeelewa? Unafungiwa na CAF ustahili kwenda uwanjani, halafu hata nyumbani pa kwenda kuangalia mpira huna, kwa sababu Madunduka jengo pia la kwao wamelipangisha, nyumba yao ile waliojengewa enzi na enzi pia wameipangisha. Hata pale nje kulikuwa na space hata ya kuweka TV nje, wakakaa Msimbazi pale wakasema labda tuangalie mpira nyumbani. Hilo eneo pia wameuza. Sasa wataenda kukusanyika wapi? Wewe unadhani, yani wewe ukifikiria mara, kwa mfano tufanye labda Yanga wamefungiwa, tungeitana pale Jangwani, tunayo eneo kubwa la parking ambalo tungeweza kufunga big screen, na mshaona tumeshafunga pale mara nyingi, timu ikiwa nje tunaangalia mpira kwa pamoja. Tunalo jengo pale ndani, tunaweza tukaingia ndani tukaangalia. Wao hawana hata hiyo sehemu ya kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo sio tu wamefungiwa. Bana, bendera ya taifa hiyo. Heshima. Na sisi ndio tumekuja kuipeperusha bendera hapa. Si hatunaga baya wana Yanga. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, kama hawezi kuiga hii nidhamu, itafikia hatua tutamuomba mama kale kasheria ka Kongo kale kalikonyonga wale vijana wa kihuni ambao wanasadikika wamefanya uhuni, kale kasheria kaletwe hapa kwa timu ambayo itakuwa inafanya vurugu, wanastahili kunyongwa. Yani wale madunduko wale, mimi niwaambieni adhabu yao ambayo walistahili kwa taifa, achana ya CAF. CAF washatoa adhabu yao, lakini adhabu ambayo inatakiwa itoke kwa taifa kwa kosa waliolifanya la kung'oa vitu, wanastahili kunyongwa.
Wanyonge wote.
Wanastahili kunyongwa, waitwe tena uwanjani, wakija tu pale pale, mmoja baada ya mwingine, akitoka nje, akitoka nje.
Wananyongwa. Lakini God Yanga sasa, hebu waambie wale ambao walibeza, walizani kwamba mchezo wa Yanga na Al Hilal utakuwa ni rahisi sana, lakini wameona mchezo ulivyopigwa, Al Hilal nao walikuwa wanahitaji ushindi. Benge mechi inaisha, amenuna kweli kweli. Hebu wape neno moja wale ambao walidhania mchezo utakuwa rahisi.
Na waliodhani ni madunduko, kwa sababu wananchi wote tunaiamini timu yetu na performance ilikuwa kubwa. Ule ndo mpira wa Kijerumani, gusa achia twende kwao, ndo ule pale. Unaona nyinyi magoli ya Ujerumani yanafungwaga nje ya 18, si ndio? Magoli ya Yanga sasa hivi unaonaje?
Yes.
Alilopiga Clement Mzize mita 500 na ili alilopiga Aziz Ki mita mmeziona. Yale ndo magoli ya Kijerumani, Bundesliga. Na kwa sababu ana golikipa wa hovyo wale. Mimi nakwambia yule golikipa kutomea ndani yule akipigua michomo mitano minne ndani. Hiyo mimi nakuhakikishia. Na Yanga tunavyoshambulia sasa, sisi ndio timu ya tatu sasa hivi Afrika kwa kushambulia. Yaani sisi tunatengeneza chance nyingi na kushambulia sana. Timu ya tatu baada ya National Ahli, sisi ndio tunafuatia. Tutawapelekea moto. Bado Igusa achia ndo kwanza ina 4% kwenye viwango vile vya anavyotakiwa Ramovic. Ndo kwanza asilimia, zikifika 20% watatafutana nchi. Wacha tuwapokee wanaume.